Nne.
Esta 4
12.
12 hadi 14.
Yes.
Biblia inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utauokoa nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Hapo yatosha. Rudi yako hapo tena.
Kwa maana wewe ukinyamaza,
Ambia mwenzako wewe ukinyamaza. Pastor mwenye unasoma somako sasa na power na anointing, watu wakirudia.
Kwa maana wewe,
Kwa maana wewe
kwa maana wewe
umesimama na nani? Huyo ndio nataka uhubirie. Mwambie kwa maana wewe, kama ni Eric mwambie kwa maana wewe Eric. Ah, hii leo ni yangu, hata usiposema amen I don't care. Maana hii leo ni yangu. Ah, maana wewe. Huyo ako slow. Nani atanisomea hiyo Biblia?
Kwa maana wewe ukinyamaza wakati huu,
Kwa maana wewe ukinyamaza wakati huu ambao ninapitia mambo mengi, hey,
ndipo kutakapowatokea Wayahudi
jua ya kwamba
msaada wa wokovu
kuna msaada mwingine kando na wewe, kuna msaada
kwa njia nyingine. Mwingine.
Rudi yako mara ya mwisho, mtumishi wa Mungu.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa,
Ambia mwingine wa nyuma, maana wewe ukinyamaza kabisa, wakati nataka unikopeshe pesa na unajifanya una pesa, umenyamaza. Sikia Injili vile inasema, sitajisumbua kukutafuta, kwa maana wewe ukinyamaza
kabisa wakati huu,
wakati huu ninayokuhitaji,
ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu
kuna msaada mwingine kutoka juu mbinguni. Mama Fatuma akikataa, Mama Beatrice anakuja. Jackie akikataa, kuna mwingine ameandaliwa. Hata wewe ukinyamaza, kuna msaada mwingine. Hata wewe ukikataa, kuna msaada mwingine. Hata wewe ukininyima, kuna msaada
mwingine. Yes.
Hey. Hey, hey. Kumbe hata wewe ukihama kanisa kuna msaada. Ambia mwenzako usiringe, ambia mwenzako usiringe, kwa maana kuna msaada mwingine, sio wewe peke yako ambaye Mungu aliumba. Ukikataa kuwa mlango wa kunibariki mimi, kuna msaada mwingine, kuna kiumbe kingine, kuna mama mwingine, kuna baba mwingine atanibariki. Sikia, ukikataa kujenga kanisa, Mungu hatashtuka. Ambia mwenzako ushtui Mungu. Ah, wakati huu ambao tunakuhitaji, kama utanyamaza, kama utakatalia pesa, kuna msaada mwingine, kuna msaada mwingine, kuna msaada mwingine, kuna msaada mwingine.
Nilisoma stori yake na nikawa nafurahi, nikasema asante Yesu kwa huyu mwanamke aitwaye Esther. Kumbe ni mbarikiwa, msichana mmoja lakini mrembo aliyezaliwa akawa yatima. Mpendwa, kuwa yatima siyo rahisi, kuwa yatima ni ngumu. Hata kama wewe ni mzee, mama yako na baba yako wakikufa ndio utajua kuna ugumu. Kama umekaa na yatima, mkumbatie, mwambie unahitaji faraja. Kuwa yatima sio rahisi, kuwa yatima sio rahisi. Kuna wengi watakuja hata kwa matanga wakupe ahadi na ni za uongo, wakwambie tutakusomeshea watoto, wakwambie tutasimama na wewe, wakwambie tutakujengea nyumba, wakwambie sijui mambo gani. Kama haujafiwa una heri, lakini waliofiwa kama Esther walipitia mambo magumu. Wakati nilikuwa ninaisoma, baba akawa ananiambia hii, ambia wanangu ya kwamba wao hawatakufa mapema, watalea watoto wao, watoto wao hawatakuwa mayatima, maana mimi Mungu niliahidi ya kwamba hamutakuwa kama mayatima, na kama niliahidi hivyo ndani ya nyumba hii, wacha nitoe unabii wa mama wa nyumba hii, hamutakufa, mtalea watoto wenu. Wa baba wa nyumba hii hamutakufa, mtalea watoto wenu, hata wawaroge hamutakufa, mtalea watoto wenu. Kama uko karibu na mume wako ama mke wako, mkamate mkono, mwambie baba, mama, hatutakufa, hatuache watoto wetu mayatima. Hawa tutawalea, hawa tutawalea, hawa tutawalea, hawa tutawalea, hawa tutawalea, hawa tutawasomesha, hawa tutawasomesha, hawa tutawasomesha, tutawasomesha pamoja. Hakuna mtoto wangu la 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 la, hakuna yatima tena. Ninyi wakina mama, wacha niseme tena, hamutakufa, hamutakufa. Hata mkigonjeka hamutakufa. Mtagonjekako tu, lakini mnarudi foma kulea watoto wenu, kulea watoto wenu, kulea watoto wenu. Pea mwenzako high five, mwambie kama ulikuwa unangoja matanga yangu utangoja sana, maana sikufi hivi karibuni, sikufi hivi karibuni mimi, sikufi hivi karibuni. Bado niko na watoto, nataka nisomeshe, bado niko na watoto, nataka nilee, bado niko na watoto wanataka nyota ya mama, bado niko na watoto wanataka nyota ya baba. Mimi sitakufa. Mayatima ni XXX ndani ya nyumba hii, hakuna mayatima. Hawa ni wana wa mfalme, nao wataishi kusimulia ukuu wa Kristo Yesu. Esther yatima, lakini akaanguka kwa mikono mizuri. Wacha leo nitoe mtu na nimtupe kwa mikono mizuri, na kutoa penye uko kwa mateso na kutupa mahali pazuri. Esther akaangukia mikono mizuri. Kuna mtu alipewa kazi na hiyo kazi haikufaidi, maana uliangukia mikono mbaya. Wanakutesa, wanakufanyia kazi, wanakulipa pesa kidogo. Leo kwa haya mafuta natoa mtu kwa mikono mibaya na kutupa kwa mikono mizuri, mikono mizuri, mikono mizuri, mikono mizuri, hata ya ndoa, hata ya biashara, unaanguka kwenye mikono. Utakuwa unakaa na unajiuliza, kweli wewe ni Mungu alinipea? Nani ako na mdosi kama wewe? Huyu ni Mungu tu alinipea. Ananielewa nikiwa na shida, nikihitaji pesa ananipea. Amenichukua tu kama mtoto wake. Maandiko yanasema Mordekai alimchukua Esther kama mtoto.
Anaipenda. Anasemanga nitaishi tu milele. Haufunguki macho. Piga zako kofi ya upako. Mwambie utahama wewe. Utatoka kwa hiyo plota. Jenga ploti zako. Ingia kwa mashamba yako. By force and fire. Unajua kuna landlord wachawi. Umeishi kwa hiyo landi 10 years na uonini shida na hujawahi fikiria kununua hata mabati na uko sawa, ushindwe. Hapa nitahama nikiwa mzee. Pumbavu wewe, leo nakung'oa toka kwenye hiyo mikono na kurusha kwa mikono mizuri. Pastor, hata washirika, I'm sorry to say this. Unajua kuna washirika pia unaweza sema ulipata, kumbe ulipatikana. Hapa watanichukia. Wakati nilifunuliwa hii, niliwahamisha. Tunaonana tu hivi, lakini nilikuhamisha kitambo. Kama vile pastor alisema asubuhi, ikiwa hautaheshimu mafuta yaliyo juu ya mchungaji wako na unakuja unashangilia injili, wewe ni pumbavu. Heri mafuta ya kutoroshe yanaanguka kwa mikono yanayokufaa, na sisi tulee ambao Bwana ametupatia kuweza kulea watoto wa pale, na Bwana atende. Ulizanga mwenzako, wewe ni wa hii nyumba ama ulikuja tu kukula na unarudi kwenu? Kitaka kujua mtoto ni wa nyumba, cha kwanza anaheshimu baba yake na mama yake. Cha pili, huyo mtoto anafanana na baba yake au na mama yake. Cha tatu, Bwana Yesu asifiwe. Esta alikuwa ni mwanamke aliye mrembo sana, lakini akawa ni yatima. Bwana akamweka kwa mikono mizuri ya mtu aitwaye Mordekai aliyekuwa binamu wake, wakaishi pamoja na yeye. Lakini siku moja ikatokea habari ya kwamba kwa nyumba ya mfalme wanatafuta malikia. Mordekai akamtazama Esta akamwambia, Esta, unatosha. Nataka ugeukie jirani yako, mwambie wewe unatosha kujenga hema la Bwana, wewe unatosha kukamilisha hilo hema, wewe unatosha. Sitatafuta mshirika wa pesa, wewe unatosha. Sitaenda nitafute wazungu, wewe una Otosha mai, otosha, otosha mai. Kama uko kwa ndoa, kanyaganga kwa hiyo boma, ukijiambia wewe mwenyewe esedosia. Kama vile sisi tunajivunia washirika, mimi pamoja na mchungaji hatuna wasiwasi, tukiwaangalia tunasema hawa wanatosha, hiyo nyumba itajengwa. Huyu Naomi anatosha, huyu Paseva anatosha, huyu Beatrice anatosha. Hawa watatuwezesha kupitia neema ya Bwana, tutajenga, tunatosha. Hey! Ambia mwenzako kama hataki kujiambia, mwambie mimi natosha. Huko.
Praise and worship na wanasemanga uimbi vizuri. Enda kwa mkubwa mwambie mimi natosha. Nipatie hata main kwa sababu natosha. Wewe ni mwombezi ndani ya nyumba hii. Kuja siku moja ambia pastor, nataka kugaragaza 21 days of prayer and fasting, maana mimi natosha. Natosha. Na si maringo, kunatoka neema inashukanga juu ya watu wa Mungu, na huyo Mungu anamtuma roho wake, kama vile pastor ametufundisha asubuhi, anakuencourage na anakuambia unaweza. Kuna ranjewa kubwa wakikuja sijigambi, lakini ndio hawa waulize, wakiingia kwa darasa yangu wanasemaga umetosha ofisi. Tunaona mko na wivu, lakini hao wanajua natosha. Na ninawaambia ntosha, natosha ofisi mimi. Sisi tunatosha kujenga ghorofa kwenye mji wa Bungoma, tunatosha. Wale wenye wanajenga wanakaaje? Wale wenye wanajenga wanakuangaje? Sisi tunatosha. Bwana Yesu asifiwe. Esther akachukua imani ya binamu wake, akaenda training ya muda kufanya hizo zinaitwa catwalking. Ujue jinsi ya kutembea mbele ya mfalme wakati masaa yatafika. Na mnajua nini? Huyu aliyekuwa yatima, huyu aliyekuwa hana soma, ndiye alikuja akapita kwa ajili ya favor. Roho wa Bwana ananisaidia kusema hii. Kuna watu wamekutazama na wakaona kuna mahali huwezi fika. Wacha nirushe hii favor juu yako, utaweza kile ambacho walisema ukiwezi. Watabaki wanaulizana, huyu alienda wapi akafaulu? Kumbe ni favor, kumbe ni kibali. Bwana achilie kibali juu ya watu watatu in the house, wapokee kibali. Esther akaingia kwa nyumba ya mfalme kama malkia. Shortly taarifa zikainuka, maana Haman amepandishwa cheo. Haman anataka Mordekai amuinamie. Wacha niwaambie watu wa nyumba hii, usiinamie mtu kwa sababu ya pesa, usiinamie mtu kwa sababu ya kazi. Wa huku wasikii. Wacha niwashauri wana wa nyumba hii, usiinamie mtu kwa sababu ya kazi, usiinamie mtu kwa sababu ya pesa. Ikiwa kibali kiko juu yangu, utanipa pesa bila masharti. Ati mdosi anasema ukuje kwangu usiku ndio nikupe kazi, na shetani ashindwe. Usiinamie mtu kwa sababu ya kitu kingine. Mordekai akasema haiwezekani mimi kuinamia mwanadamu, wacha niangushe kiburi hiki juu ya wana wa nyumba hii. Hata kama hauna kitu, usiwahi inamia mtu. Mama mkwe asikudanganye, urithi nyuka yake ya kupatie shamba. Mama mkwe asikudanganye, urithi miungu yake ya kupende. Wacha akae na upendo wake, wacha akae na shamba lake, usije ukainamia miungu, maana Bwana anakujua. Mordekai akasema siwezi, hata kama nakaa kwa geti. Ulize mwenzako, unanichukuangaje? Hata kama sina pesa, Yeye ni maskini jeuri, ananiambia sina kwa saa hii, lakini 10 years to come my daughter, mi pia nitakuwa kama maanti zako, mi pia nitakuwa kama wajomba wako, lakini siwezi nikawainamia. Saa hii ndio ninakumbuka kumbe mama yangu alikuwa na roho ya Mordekai. Hakuwa na nyumba. Wacha niwape ushuhuda. Huyu mama siku moja atakuja hapa. Hakuwa na nyumba Risafu. Anko yangu mwenye alikuja hapa wakati wa ordination ndiye alikuwa amejenga wakati huo, na wakati huo mama yangu anajifungua mtoto wetu wa kwanza Kili. Sasa mvua ikija kunyesha, masharti amepewa, hakuna kuwasha kuni kwa nyumba yangu, anapikia nje. Amebeba mtoto kwa mgongo, mvua inanyesha, anapikia nje, amejifunika funika ili ugali ama uji ive, ndugu yangu akunywe. Alikuwa ananiambia na akaniambia, lakini nikaambia Mulamwah, hata kama unanipitishia haya, mimi pia siku moja nitajenga. Mimi pia siku moja nitakuwa na nyumba, lakini kuinamia wanadamu hapo ndio haiwezekani. Mtu wa Mungu ndani ya nyumba hiyo, usiinamie mwanadamu. Hakuna ajuaye kesho yako. Leo hauna, kesho unayo. Leo unaishi kwa rent, kesho umekaa. Leo hauna gari, kesho unaendesha. Leo hauna ploti, kesho una maploti. Mtu asikudharau, mtu asikudharau, mtu asikudharau, mtu asikudharau, mtu asikudharau. Usikubali madharau yao. Usiingiane na madharau yao. Hamani alijua yeye amepandishwa cheo, ni mkuu wa magavanas, na huyu Mordekai ni watchman tu kwenye lango. Sasa lazima aniinamie.
Nakataa.
Mordekai akasema haiwezi. Na mimi nikikufunulia kwamba mwenye hapo kwa nyumba ya mfalme ni Maikasi, alikuwa hajafunua siri na hawakuwa wanajua. Kuna siri ya maisha yangu ambaye hata huyu hajui. Ambia mwenzako kuna siri ya maisha yangu ambayo bado hujajua. Unanionanga tu kama vile pastor alisema, kuna mzee mmoja ndani ya kanisa alikuwa anaweka matongolo na mapesa ndani ya nyumba, lakini kanisani anakuja mguu chini. Ushers wanamuweka nyuma, wanamuweka mahali ambapo watu wasiofaa wanakaa. Kumbe huyu jamani amebeba fare ya askofu kwenda ng'ambo. Usidharau mtu. Kuna siri ambayo wewe hujajua juu ya huyo mtu. Akikutibulia utakimbia. Usichezee watoto wa watu. Haujui udhamana ambayo huyo mzazi ameweka kwa hao watoto. Akikufunulia utakimbia. Huyu ni Hamani, akataka sana ainamiwe na Mordekai. Akasema, Mordekai, siku yako inakuja. Kuna mtu mahali hapa amenyoshewa mikono na maadui, wanakuambia siku yako wewe inakuja, wewe haitawahi fika, lakini yao imekaribia. Wacha nitabiri tena, kama vile wametuhubiria wanaenda hasara, kuna kitu kinaenda kufanyika juu ya maadui yako. Wataregret kukutana na wewe, wataregret kuishi karibu na wewe, wataregret kukuroga wewe, wataregret kukuendea madawa, watajuta hao maadui, maana masaa yamefika. Mordekai, Haman akaenda akaita washauri wake ambaye ni marafiki zake, akaita Mama Fatuma, akaita Madam Betty, akaita na mke wake, akawaambia mnajua nini? Kuna kajamaa huko kwa kwaya kamekataa kuniinamia, hakaoni mafuta yaliyo juu yangu, hakaonini injili yenye natwanga juu ya madhabahu. Haka kajamaa nitakafanyaje? Tunasikia akufe na sio hawa. Kumbe hiyo roho bado iko.
Mimi nadhani walikufa, kumbe bado wako. Wakamshauri wakasema, enda tengeneza msalaba, huyo jamaa tundikwe juu yake, maana lazima kuheshimu. Wewe ni mkubwa, kuheshimu. Usitafute kuheshimiwa na wanadamu, usitafute kuheshimiwa na washirika, usitafute kuheshimiwa na watu wa kwaya. Heshima Bwana huileta automatically. Wasipokuheshimu hapa, kuna mtu mahali Bwana ameandaa atakuheshimu.
Mimi niliambia washirika mniite tu Emma, maana hata shuleni wazazi wananiita pastor. Hiyo inatosha. Ona? Mama Brayo, niite tu Emma. Maana wewe usiponiita hapa cheku kumbe.
Unapita tunasikia pastor karibu, si ameniita. Usitafute heshima kwa yule asiyekuheshimu.
Mungu atasababisha tu mtu mahali. Na anakuita pita mkoloni, pastor uye.
Amen.
Nikuja hapa Joshua Emma, sawa. Kuna mtu mahali.
Mungu amemuunda na amemtengeneza kwa ajili ya kusababisha heshima juu yako.
Niliambiwa haya maneno na pasta wakati fulani, sikujua ananitengeneza. Alikuwa ananiambia maneno mazito, naenda kaa chini nauliza baba yangu, ananiambia mrudie. Enda mrudie umuulize alimaanisha nini. Sasa kurudi huko ilikuwa shida. Akasema kumbe nalea mtu bongo langu. Sasa najikaza na roho. Alikuwa ananiambia usidhanie utapendwa na kila mtu. Hata kuna wengine wanakuja wanakusalamia wanakuhug, hao ndio wabaya.
Kweli.
Hao ndio wabaya. Lakini usikose kunihug. Na nimezoea kuhug. Usikose kunihug. Lakini ukiwa na roho wa Mungu anakufunulia. Hii ni ya mnafiki.
Yes. Amen.
Mama Brian, kabla hujaanguka kwa kifua changu nishakusoma. Ni mnafikirianga kitu cha kimama na cha kilongolongo. Uliza wale manabii na wale baba zetu wa kwanza. Huyu ni Elisha anafanyiwa msaa na mtoto. Nini kinampata? Anakuliwa. Na usifanyie mzaa mtumishi wa Mungu. Nitakuhaki lakini chenye kitakupata. Oh, basi karibu injili.
Wacha nirudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza msalaba ya kumaliza Mordekai, lakini kumbe huo msalaba haukuwa wa Mordekai, huo msalaba ulikuwa wa Hamani. Walipomshauri wakamwambia enda uwaue Wayahudi. Nakala zikaandikwa, barua zikaandikwa za kumaliza Wayahudi, maana mmoja wao hana heshima, kumaanisha hii uzao ni mbaya.
Nasikianga watoto huko shuleni wakati wa cultural wanasemanga kabila fulani hapa ni mbaya. Wapi ya? Alikolombi. Sasa wakasema hii kabila ni mbaya. Tuwaue.
Mordekai akasema haiwezekani. Wacha nisome mahali. Kuna mahali wacha nisome. Soma 13 6:13. Kama hujapata nisome.
Esta 6:13.
Yes.
Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa
Sikia hapo vizuri. Ikiwa
Ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza.
Achia tu hapo.
Kuna hii kitu inakuja na utakuja kuniambia. Ikiwa huyu mwenye unatafuta ako kwa kanisa ya Pastor Dalmas,
Hautamweza.
Wenye wananielewa ndio hao. Kuna mtu anakuja na anapeana advice kwa adui zako. Ikiwa Eva mwenye unatafuta ni wa kanisa ya Pastor Dalmas, hautamuweza. Maana kuna backup ya maombi, kuna backup ya madhabahu, kuna backup ya mbinguni. Hautamuweza. Kama Meti umeshindwa kuomba, jua pasta wako anakuombea, na kama wewe ni wa nyumba hii, hawatakuweza. Inafikanga mahali pastor, unasikia ni kama maombi inaenda chini. Sio kila siku utaomba fire fire. Kuna wakati unasikianga level imeshuka kidogo, labda huenda mwili hauko sawa, lakini isikutie wari, maana kuna Jackie amesimama kwenye pengo kwa ajili ya wana wa nyumba hii. Hivyo ndio vile tunapokezana vijiti. Kama siko kwa maombi, Madam Betty ameshikilia, anaombea pasta, anaombea ibada, anaombea kanisa. Kama wewe ni wa nyumba hii, hawatakuweza. Jiambie hawataniweza. Mtu anajishuku. Jiambie hawataniweza. Hata wakuje jeshi, hata wakuje ukoo yote, hata wakuje wa Bungoma wote, hata wakuje Wazinaka, hawatakuweza. Maana hapa ni timu hapa. Nikikamata majembe, nikiweka chini, mama Koya anachukua. Akikamata majembe, akiweka chini, Joshua anachukua. Akikamata majembe, akiweka chini, pasta amechukua. Akikamata majembe, Eric amechukulia pale. Hapa hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai akaona mambo hayaendi sawa, wacha nitafute Esther. Akaenda kwa Esther, kumaanisha akaenda kwa nyumba ya mfalme, akaenda kwa compound ya mfalme, ile hali amevaa magunia na amejipaka jivu, maanake analilia Wayahudi. Hiyo ndio timu tunataka. Sijililii mimi peke yangu, hata na mimi nakuombea wewe. Bwana akuinue jameni. Kama niko na gari kama Felix, naombea yako ndugu mwenye nimekaa na yeye, namwambia Wilson, pia wewe soon you are driving. Hiyo ndio timu yake ya nyumba hii. Kama unaimba na unaona upako unashuka, kamata mmoja mkono, mwambie wewe sitakuacha mpaka pia wewe uimbe vile mimi naimba. Esther akajitakasa, akasema enda ambie huyo hapa wako jingi na magunia, wako jingi hapa kama wamejipaka jivu. Mungu akikuinua anti, kumbuka penye unatoka. Mungu akikuinua Linda, kumbukako penye tulitoka. Unakumbuka maombi yenye tulikuwa tunaomba kama unakufa kufako. Mungu akikuinua usisahau. Hii imekuja tu. Mungu akija kukuinua Mama Brayo, usisahau Bwana Mungu wako. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Esther akasema hata siwezi enda huko, wacha nitume tu mtu ampe majibu, amwambie hapa hawakujingi na magunia. Usiinuliwe kesho ukaniona nakuja uinjilisti ukasema nakuja kumaliza sofa seti yangu. Tushaiambiwa kanisa, Bwana asikuinue ukasema mtu wa namna hii hawezi shiriki kwa kanisa ya mabati. Hapo kwa mabati ndio uliinuliwa.
Amen.
Usiinuliwe ukaangalia Pastor Ima ukasema huyu mimi si level yangu. Tulikuwa tunaomba pamoja, tulikuwa tunashiriki pamoja. Usije ukasahau. Kumbuka Bwana Mungu wako mahali alikotoa. Ambia kwa jirani yako usinisahau wakati Bwana atakuinua. Na unajua anakuinua very soon, lakini usisahau jirani yako, usisahau mshirika mwenzako, usisahau pasta wako. Haya maneno yakumbuke wewe, maana unaenda kuinuliwa. Nimwagie tu maji, usinunue gari koro ukanimwagie maji na ukasema tangu muombe simununueko gari. Umesahau koro tuligaragazanga maombi na wewe, na huenda Bwana amesema aanze na wewe ndiye akuje kwangu. Usinisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaenda kuinuliwa na itapita muda. Mimi hii mwaka niko naona tu extraordinary things. Sijui mtu mwingine kama anaona. Pastor, mimi vitu nenye naona in my ministry, in my life ni vitu ambavyo ni extraordinary, pengine nashindwa kueleza. Nabaki tu kwa nyumba niki. Mwenye anaonanga ni Kolokola alionanga Saturday kidogo. Mwenye anaonanga sana ni Mary. Ukikuja kwa hiyo nyumba kama vile pastor alisema, unaweza fikiria niko nafanya ibada na watu. Mimi naimbanga tu. Mary kutoka akasema hiyo wimbo yenye umeimba ni smart. Sijui, nilikuwa naimba tu from the Holy Spirit. Yaani nilikuwa na guidance ya Holy Spirit. Ukiniambia rudia sijui. Because mahali Mungu ako ananipeleka na mambo ambayo ananionyesha ni makubwa. Mengine nikikwambia utasema ameanza kujisifu. Sasa nakanyagia. Kuna vitu vingine huwezi sema. Sasa unaona hata mtaniletea omena vile mnaniletea. Tunapeleka ya nini? Huyu alisema anaweza.
Hii imekuja. Edu acha tu niseme. Na sio wewe. Yaani wewe ndio nimeona. Wewe kusaidia pasta sio eti faida ni kwa pasta. Namsaidianga huyu. Faida si kwa pasta.
Yes.
Mungu anamwambia Ibrahimu, nitambariki atakaye.
Kuna mengine tunaweza omba ubarikiwe, haubarikiwi kwa sababu hakuna connection kati yako na huyo mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wewe kazi yako tu ni kutukuza.
Tuko na Pastor Mpoa akikanyaga tu injili. Tukiendaga tunaenda makuruseni. Anakanyaga injili. Lakini hakuna connection kati yako na mchungaji. Wakati Bwana anataka kukubariki, hakuna kitu. Wewe uko na leso, uko na leso yako. Hakuna kitu chenye kinaonyesha.
Wakati baba wa nyumba hii anainua mikono anasema, Baba wabariki. Na anasema nataka niwabariki mwanao. Ubariki. Sasa ukibariki mchungaji sio kwa faida. Ndio nilisema asubuhi hiyo mama kama ako hapa nita apologize. Sikusema na madharau. Alikuja na ayuko nitamfuata. Alikuja na waru na vitunguu na nyanya. Na akasema Pastor Po, usikufe njaa. Mimi siwezi kufa njaa. Mungu anajua kulisha watu. Ndio sababu amekutoa wewe uniletee. Sasa hii ni kwa faida yako. Bwana akubariki.
Amen.
Msionenge ni mapasta wako, ndio tunaweza kuwako na lakini sio ati tuko na shida sana. Wacha nimpeleke huko 10 wewe sasa anafanya huruma. Lakini ukileta ni kwa faida
yako.
Sasa huyu tutampea nini si hapo na kile pesa gani pesa kila kitu. Tunampea nini? Na yako hapo ni ngapi?
Oh, hii imekuja tu. Wacha nirudi kwa injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako tuko kwa injili.
Tuko kwa injili.
Mordekai akaambia Esther maneno haya. Sikiza Esther, hata usipo simama kwa wakati huu, kwa sababu wewe unaona ukosefu kwa palace, hata usiposimama na sisi Wayahudi wenzako, Mungu atasimama na sisi, atasababisha wokovu. Wayahudi tutaokoka, lakini wewe, alisema, lakini wewe,
Ila wewe
ila wewe
utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Utaangamia na uzao wako wote. Hii ikaingia kanisa ikanyamaza. Salamia mwenzako, mwambie asante kwa kunisaidia.
Asante kwa kunisaidia.
Na usiwahi dharau mtu aliyewahi kusaidia. Kama vile niliambia huyo mama, usiwahi dharau mtu ambaye amewahi kusaidia. Ulikuwa kwa mwamba akakuondoa, ulikuwa umekwama akakusaidia. Leo anadai shilingi zake 50, unasema hata 50 bob ni ya kudai. Ile wakati haukuwa nayo, mupatie 50 bob zake. Usiwahi dharau mtu mwenye alikusaidia akasema kuja ishi kwa nyumba yangu miezi 3 ukitafuta mahali pa kuishi. Miezi 3 zimeisha, umejifanya landlord, hutaki kuhama tena, wewe ndio unamsema. Kwani nyumba ni kitu ya kuringia? Wewe uko na yako. Usiwahi dharau mtu aliye kusaidia, hata kwa huduma usiwahi. Mi hukumbuka sana, I'm sorry kila wakati wanataja, lakini ni kitu kilifanyika. Sijui kama wewe ulikuwa umesimama na mimi, lakini mimi niliona ni kama kila mtu alikuwa amenigeuka kwa ajili ya huduma. Ukienda watu wamekaa vikundi vikundi, ukiingia unashinda hapa, nimekuja machinjoni, nimekuja kanisa. Topic ema vile watamhamisha achukue pasta. Kumbe Bwana akipanda kitu ndani mwako, usiwahi sema ati mtu fulani anakiua. Hata wajaribu hawezi ua. Kama kinatokana na Mungu hakiwezi kufa. Kama hakitokani na Mungu kitakufa.
Amen.
Nilisarenda mara 3 bila kujionyesha. Mungu akinifukuza. Nabeba kitabu nasema leo pastor akitoka tu madhabahu na sarenda. Injili yenye inakuja tu hapa inakukata tu ka ka ka. Mimi na hiyo virago nyumbani. Ukisema ufungue TV wako tu hapo. Ukisema tuite tu mtu basi mkae mpige story, apigiko story nyingine hapo tu hapo. Mpaka nikasema, oh, wacha Mungu afanye vile
anataka.
Na leo ndio mimi huyu.
Amen.
Kupitia pia kwa mtumishi wa Mungu Pastor Darius.
Amen.
Walienda mpaka kwake. Wakamwambia unataka pesa ngapi? Bora tu huyu mtu ato. Wewe kapita kadogo tu umepitia, ushapiga shangwe na vigelegele. Ulipitia. Unapita kwa barabara unapata kikundi wanakuita kuja hapa, simama hapa, jibu mashtaka. Nimekosa nini? Wewe kwa hiyo kanisa wewe nani? Unasema ni pastor hayuko. Mimi nani? Hey, hey. Wewe unasema Olo ungekuwa hapo ungekuwa mtu wa mkono na hiyo wakati. Sikuwa na mtu wa mkono kando na Pastor Dalmas. Sijui kama ulikuwa unaniombea labda kisiri. Ulikuwa unaniombea kisiri. Lakini pastor alikuwa ananitia moyo. Ananiambia kilicho ndani mwako ndio kinawapiga. Na usisarende.
Nikaenda nikaambia mama yangu, akakuwa kama mke wa Hamani Zereshi, akasema namai sorai. Ukisikiza wanadamu. But my father, babangu alikuwa ananiambia simama imara, siku moja mimi nitakuja nijibu nini kwa baba yako wa mbinguni. Yeye aliyekuita ndiye atakwambia toka. Mimi sina nafasi ya kuambia That man, Mungu ambariki.
toka. Amen.
Lakini mama, hai chapsa, naenda kwa chapsa wa chawapepa.
Champepa. Hakuna mtu anakujua. Unamaliza unashika kibeti nyumbani. Amani. Yaani ilifika mahali nililia mpaka ikabidi ajue ukweli. Wewe ulilanga sasa. Wewe unalianga nini? Leo Pastor Esther amenisema kesho unalia nini? Nimekutana na William ameniambia. Leo ni siso. Amenini?
Watu wanao wenye si mwana wangu. Wanataka nini kwa mtoto yako? Toka enda atakapoli. Kishaomba unarudi nyumbani.
Lakini ikiwa Bwana amepanda kitu ndani mwako, hata wakukatae, hata wakuseme, kitachipuka tu, kitachipuka tu, kitachipuka tu, kitachipuka.
Amen.
Nikisema hivyo huwa napeana heshima ya kipekee kwa Pastor Dalmas. Asante sana kwa kusimama na mimi.
Amen.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Niliwaambia tukihamia huko chini nitawapa ushuhuda. Hii ni ya juju. Hii ni hapa tu. Tutakuja kuwapeni story na habari ya jangwani ukiwa kwetu. Alafu nyinyi sasa sivyo tulipitia, nyinyi msherekee.
Hivyo ndio kunakuwa. Tulilipia gharama, alafu nyinyi sema tunasherehekea. Hata Mungu akitupea pesa tunawachinjia ng'ombe. Kule tusherekee. Alafu tuwaambie kwa hadithi ya jangwani.
Kwa hivyo usinyamaze wakati msaada unahitajika. Maana ukinyamaza kuna msaada mwingine Bwana atasababisha. Daudi akasema nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Kumbe sana msaada huwa unatokana na Mungu. Ukiwa ni Mungu amekuleta, hautajidai kwa marafiki. Ikiwa ni Mungu amekufanya wewe kuwa msaada kwangu, hautaenda ujidai kwa marafiki zako, maana huu mlango ni Mungu aliufungua.
Amen.
Esther akaona hapa sitafaulu. Kama Mordekai amesema maneno ya nguvu ya namna hiyo, wacha nijipe. Kamwambia Mordekai, chukua watu mwende mfanye fasting ya siku 3, na hata mimi Esther Malkia naenda kufast, alafu ndio to face
mfalme. Maombi. Ambia mwenzako tuombe tu. Ukiona anakuambia vibaya wachana na yeye, ambia mwingine. Mwambie tuombe tu. Omba. Esther akasema hapa dawa ni maombi. Tuingie kwa maombi. Wacha niite watu na baragumu hii. Kuna mtu anaitika kwenye mwito huu. Naita watu kama 7. Njooni na tufanye maombi. Hayo malango ambayo unaona yamefungwa yatafunguka.
Vitu ambavyo unaviona ni vigumu, jaribu maombi.
Amen.
Kuna pastor mmoja alikuwa ananiambia, ukitaka kusimama kwa huduma vitu ni vitatu. Nikamwambia pastor niambie. Akasema cha kwanza ni kuomba. Nikasema hiyo najua. Cha pili ni kuomba. Sasa tena Cha tatu ni kuomba, na cha nne ni kuomba, na cha tano ni kuomba. Akanichanganya. Nikasema na hekima. Akasema wakati unazungumza na Mungu wako lazima atakupea hekima.
Amen.
Pamoja na neno la Mungu. Akasema hakuna lugha nyingine Mungu anaelewa kama si neno lake. Lazima atakufundisha na utaingia kusoma. Akanichanganya. Nikamwambia hakuna kitu kingine. Akasema vitu ni vitatu. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, na cha tano.
Omba.
Amen.
Wacha kupembeleza maombi.
Amen.
Omba.
Amen.
Omba waseme huyu ni mwenda wazimu. Omba waseme huyu hana kazi. Omba waseme huyu amechanganyikiwa. Hapo ndio utakuwa umetingiza kitu.
Amen.
Baada ya maombi vitu vikaanza kufanyika. Esther akapewa hekima. Kumbe kweli hekima pia inapatikana kwa maombi.
Amen.
Maana huyo ukiomba, anayejua kuomba ni Roho wa Mungu. Wakati unaomba unachokora huyo mwombezi ambaye ni Roho wa Mungu, anakuja ndani mwako, na huyo Roho ndiye atakusukuma kusoma neno, na ukijua neno, hekima ipo ndani ya kufahamu Mungu. Esther akamwendea mfalme na hekima.
Mfalme akamwambia, niambie chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Lakini hakuenda straight. Akasema, mfalme ambaye ni Mama Fatuma, nataka nikualike kwa karamu na usikuje peke yako, kuja na Mama Beatrice. Hamani akafurahi, akapiga sana bega lake. Hakuna mtu mwingine kwa hii kanisa wameona ni Linda tu. Mimi naenda kukula na mfalme kwa karamu, kumbe ni mashtaka. Akarudi kwa marafiki zake wale wawili na mke wake Zereshi, akamwambia, mnajua nini? Wamenialika mimi peke yangu na mfalme, na aliyetualika ni Malkia, ametufanyia karamu ya kipekee. Hakujua ni mtego. Kuna mitego Mungu anaenda kufanya kwa maadui zako, watakamatwa bila kujua, watakamatwa kwa milango zenu, watakamatwa kwa ploti zenu, watakamatwa kwa kazi zenu. Hii wiki kuna adui ya mtu anaenda kukamatwa na hatajua vile ataingia. Kuna mtu amejifanya na hujamjua. Nasema hii wiki wanaenda kukamatwa. Sema na wakamatwe, sema na wakamatwe, sema na wakamatwe, sema na wakamatwe. Wanaoroga boma lako, wanaoroga watoto wako, wanayetaka uende chini, wakamatwe wiki hii, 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 wakamatwe wiki hii. Walioiba kwa boma lako, waliochukua kuku za pesa, wanakamatwa wiki hii. Pesa utaleta ushuhuda. Wanakamatwa wiki hii. Napenda imani ya huyu mmoja. Wanakamatwa wiki hii. Wengine ni wamama wakwe, wengine ni watu mnaishi nao, lakini wanaenda kukamatwa, lakini wanaenda kukamatwa, lakini wanaenda kukamatwa, lakini wanaenda kukamatwa wiki hii. Akaingia kwa trap, akaanza kukula. Karamu inaanza, na kwa sababu mfalme hajalala, akataka sana ajue nini kinasumbua malkia. Esther nini? Akasema kuna mtu ambaye ni adui wa Wayahudi ametangaza kuwaua. Mfalme akashangaa, akauliza, nani huyo? Akasema ni huyu Hamani mwenye kukaa na yeye. Huyu iko wapi msalaba hiyo? Huyu wewe mwenyewe aende atundikwe kwenye huo msalaba. Kuna watu walikutakia mabaya, hayo mabaya yanawarudia wiki hii. Kuna watu walikutakia mauti, hayo mauti yanawarudia, hayo mabaya yanawarudia, hiyo kifo inawarudia. Aliyepanga kifo chako, hayo matanga yanarudi kwako, hayo matanga yanarudi kwa boma lako. Sema naye warudie.
Yako, anza kujinenea mwenyewe, sema na kiwarudie chochote kibaya walitaka kitendeke kwa huduma wako, kwa ndoa yako, kwa maisha yako, sema iwarudie, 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 iwapate wao wenyewe. Naye Mordekai mfalme akavua pete yake, akamvisha pete ambaye alikuwa amempa Hamani, akamvisha Mordekai. Kutoka mavumbini akapanda. Kuna mtu neema inakuita kutoka mavumbini, utapanda. Wacha nirudie tena, kuna mtu neema inamuita, anatoka mavumbini anapanda. Wacha nirudie mara ya tatu na ijichore kwa anga la moto. Kuna mtu neema inaita kwenye ibada hii. Wacha niseme na ijiandike kwa bold letters. Kuna mtu neema iko inaita, inamtoa chini na inampandisha kwa biashara yake, kwa maisha yake, jinsi analea watoto wake, anatoka kutoka kwa grasa anaenda mpaka kwa grace ya juu. Na Bwana apandishe mtu wa kwanza aliye kwenye ibada hii, aliyekusudia kumpandisha, mtu ambaye Bwana ametaka kumpandisha kwenye ibada hii, aanze safari ya kupanda, aanze safari ya kupanda, aanze safari ya kupanda. Neema inakuita kutoka kwa madharau, neema inakuita kutoka kwa mateso, nawe inakupandisha mahali Bwana amekusudia. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, nipe hiyo neema. Mwambie Bwana, nipe hiyo neema.